Well, Jackson, nakwaje mzee?
Safi, habari kaka.
Shwari kabisa. Habari za mji upi hapo Taiwan?
Hapa Taiwan nipo mji mmoja unaitwa Tainan, ni south ya Taiwan unakopatikana huko.
Oh, okay. Oh. Sasa na hapo ulipo ni wapi? Naona kama ni newsroom sijui.
Hapana, hii ni ofisi ambayo mimi nipo humu, huwa nafanyia shughuli zangu humu. Ni ya ofisi ya chuo, ni environmental ya mambo ya ni laboratory ambayo tunafanya mambo ya research.
Okay. Ah.
Kwa hiyo naona ndio sehemu safe ya mimi kufanya interview nayo.
Oh yeah. Okay, sawa sawa. Basi tukufahamu vizuri. Nafahamu kwamba upo unasoma chuo kikuu au umeshamaliza?
Ni bado nasoma chuo kikuu. Yeah, bado nasoma chuo kikuu.
Okay. Chuo gani ambacho unasoma?
Chuo hiki kinaitwa Changchun Christian University. Changchun Christian University ni jina la Kichina.
Ni chuo cha dini, naona kuna hiyo nani.
Hiyo neno Christian.
Yeah.
Ni ya kinakuwa kinaonekana kama hivyo, lakini watu wote wanaruhusiwa kuja kusoma. Haimaanishi Wakristo tu ndo wanasoma, lakini ni watu wote, na hata ukizingatia hii nchi kama ya Taiwan, Wakristo ni wachache compared to dini zao zingine tofauti.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeah, yani hilo neno Christian sio kwamba lina limit kwamba mtu yoyote anaweza tu kuja kusoma, wa dhehebu lolote lile anaweza kuja kusoma.
Okay, sawa. So Jackson, ulifikafikaje Taiwan mzee? Mbali kweli huko.
Yes, ni kweli ni mbali, ni mbali na nyumbani sana.
Yeah.
Huku nilipata scholarship, namshukuru Mungu nilipata scholarship ndo nikaja kuendeleza masomo yangu huku. Yeah.
Mhm.
Nilipata scholarship kupitia na taasisi ya Jane Goodall Institute ambayo ni taasisi kubwa duniani. Kwa Tanzania tunajishughulisha na club inaitwa Roots and Shoots. Kwa hiyo kupitia jitihada za Roots and Shoots, mambo ya kuvolunteer, at the end of the day kuna hii opportunity ya kusoma ikaja, ndo nilikotokea.
Okay, sawa sawa. So huku umesoma wapi?
Tanzania kuanzia primary au kuanzia level hivi?
Ukiweza primary briefly like masomo mpaka form 6 ulisomea wapi?
Okay, nilisoma, nimezaliwa Kahama kwanza, Kahama huko Shinyanga.
Mm.
Nimesoma shule moja primary inaitwa Rocken Hill Academy. Baada ya kusoma hapo nikasoma sekondari Kahama pale pale shule moja inaitwa Rappers Secondary School. Baadaye nikaenda Advance Arusha, ambapo ndo mpaka sasa hivi naishi Arusha. Nimesoma Arusha High School inaitwa Arusha Modern, Arusha Modern Schools.
Mm. Okay.
Baada ya Arusha Modern, form 6 nilimaliza 2012, lakini matokeo yangu yakuwa mazuri, kwa hiyo mzazi wangu akawa amesuggest nifanye biashara. Kwa hiyo nikafanya biashara kwanza for almost 3 years, baadaye nikarudi shule sasa nikaanza kusoma diploma ya computer engineering.
Mm.
Chuo kimoja kipo Arusha kinaitwa JR Institute of Technology. Kwa hiyo computer engineering nimemaliza diploma pap pap na scholarship, kwa nikaunganisha.
Ah, okay, sawa. Nataka tufahamu mara ya kwanza unafika Taiwan, culture ziko tofauti na mara nyingi sana watu wanaosoma nje, hasa hasa hizo huko Asia, Ulaya, zile nchi ambazo hazizungumzi Kiingereza, kunakuwa kuna mwaka mmoja labda wa kujifunza lugha. Taiwan wewe ilikuwaje? Ulifika straight mwaka wa kwanza chuo ama ulikuwa na mwaka wa kujifunza lugha pia?
Yeah, sasa swali zuri. Kitu ambacho watu wengi hawafahamu pia kuhusiana na hilo, hizi nchi za ambazo Kiingereza sio first language kama Taiwan.
Yeah.
Mfano kama kwa Taiwan ni tofauti na China. Wanajua hata marafiki zangu home wakinicheki huwa wanajua mimi nipo China, lakini sio China, ni nchi mbili tofauti.
Yeah.
Taiwan ni nchi ambayo inajitegemea. Kwa hiyo wana sheria zao pia, wana rules zao tofauti, na kwa ku pursue undergraduate studies huku ni ngumu kidogo kwa kupata unless chuo kianzishe program ya English. Kwa maana program nyingi ni za Kichina tu za undergraduate, lakini za masters ndo nyingi zipo kwa Kiingereza.
Mm.
Kwa hiyo kwa hii program ambayo mimi nimekuja kusoma, straight forward ilikuwa ni ya English ambayo ilikuwa ni program mpya kabisa. Kwa hiyo kulikuwa hakuna huo utaratibu wa kukaa kusoma Kichina mwaka mzima, ila kuna Lazima ujue angalau basics za Kichina kwa ajili ya maisha yako.
Yeah.
Kwa hiyo sisi hapa ni mandatory tu tunasoma 6 months, yani semester moja. Ukishasoma semester moja unaweza ukaamua mwenyewe sasa ujiendeleze kama utataka kupursue masuala ya lugha, yeah. Lakini hakuna hiyo nani, lakini it depends pia na umeingiaje. Kwa mfano kama mimi kwa scholarship niliyokuja haikuni regard hiyo sheria. Wengine wanaopata scholarship labda za kutoka serikalini, labda serikali ya hapa, ndo mara nyingi inakuwaga ni strictly lazima usome mwaka mzima wa lugha. Kwa hiyo hayo mambo ya kusoma lugha pia depends na scholarship yako na hizo requirements zao, labda wanataka wewe ufanye nini, labda watakwambia lazima usome lugha. Kwa hiyo kama ni lazima, lazima ufuate sheria.
Okay, sawa. Vitu gani ambavyo vilikupa ugeni mkubwa zaidi kwa maana ya culture za Taiwan? Unaweza hebu tujengee picha maisha yakoje huko Taiwan?
Labda nitatoa mfano kwa kufanya comparison ili mtu aweze kuelewa vizuri labda na home.
Yeah. Mm.
Cha kwanza kabisa huku watu ni wastaarabu sana.
Mm.
Taiwan watu ni wastaarabu sana, wana very patient. Kwa hiyo unakuta kama ni kufuata foleni kwenye sehemu za maofisi au za mabenki au anywhere, people are very patient, they just follow the rules. Na nimekuja kugundua hivyo ni kwa sababu sheria ni kali sana huku na zinafuatwa, na Taiwan ni nchi ambayo imedevelop kiteknolojia sana.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kamera zipo kila mahali. Kwa hiyo chochote kile utakachokifanya ambacho kitakuwa ni kinyume na sheria, watakuchukulia tu. Yani hawawezi kuhangaika na wewe kujitetea, wanaangalia tu cameras.
Oh.
Kamera ziko nyingi sana everywhere. Kwa hiyo people wako very responsible. Ya tofauti hicho ni kitu cha kwanza ambacho kilinini sababisha au jinsi gani watu walivyo patient. Unakuta sisi tumezoea ile haraka haraka, unaweza kuwa unataka sehemu wai, labda unataka kuovertake, ujanja ujanja.
Ujanja ujanja uvuke, upite. Yeah.
Sasa huku watu wanasubiri, yani hata alama za barabarani, traffic lights, unakuta ni njia kabisa haina, unakuta yani haina, sio busy, unakuta highway haiko busy, lakini mtu anasubiri kabisa mpaka aruhusiwe na kibaa na nini na taa ndo aende.
Mm. Yeah.
Lakini kinyumbani nyumbani mtu kama anaona hapa traffic hamna, labda kwa sababu ya uchache wa taa, mtu anaweza akarush, lakini huku mtu anavumilia.
Yeah.
Pia nikaja nikagundua kwa sababu ya teknolojia, kwa sababu kuna cameras barabarani. Kwa hiyo wewe ukivunja sheria barabarani, utakuja tu wakutumie faini yako kwenye simu.
Mm.
That means moja kwa moja, kwa sababu upo kwenye database ya serikali. Kwa hiyo watakwambia ulifanya kosa hili na picha yako wanakutumia na sehemu, lipa fine sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka fine unailipia sehemu, wewe mwenyewe ulipe fine. Yeah.
Discipline hiyo.
Yeah, kwa hiyo it's very ni discipline, lazima mtu kidogo ukijifunza sasa unajifunza namna ya ku behave.
Yeah. Na kusocialize, wana mingo na zaidi kwamba like mara nyingi nikiongea na watu waliopo Ulaya wananiambia kila mmoja ana mind his or her business, hamna mtu anayekujali. Huko vipi?
Ni tofauti kidogo na kweli na nchi zingine. Wataiwani wanapenda foreigners.
Mm.
Yani wakimwona foreigner wanakuwa, kwa sababu hii nchi haijaingiliwa sana na foreigners, yani bado huku tukikutana na mtu mweusi tunashangaana, wewe umetokea wapi? Yani lazima nikuulize.
Uh-huh.
Nikikutana nikiona tu kwamba wewe ni mtu mweusi lazima nijue umetokea wapi, kama ni Jamaica, Marekani au Afrika, na Afrika nchi gani?
Okay.
Yes. Kwa hiyo lazima tuulizane, kwa sababu ni very rare hata mzungu naye, hata yani foreigner yoyote tukigundua mimi wewe ni foreigner na mimi ni foreigner, lazima tuulizane kwamba okay, kwa sababu cha kwanza kabisa lugha it's not friendly, yani English so friendly, ni Kichina tu. Kwa hiyo hata mtu foreigner anaweza kaja huku kama hajameet na foreigner wenzake, anaweza usiongee English yako na mtu mwingine ya.
Mm.
Kwa hiyo mnavyomeet foreigners mnapeana vitu, mnabadilishana vitu vichache na unafurahi kidogo kwa sababu naye pia atakwambia labda shida anazopitia na hivi na hivi, ili kuweza kujua culture vizuri ya Taiwan.
Yeah.
Ya, lakini sio watu ambao wanaweza kusema wakakuonesha signs, kwa sababu na mimi nilivyoona kwa kipindi hichi cha miaka 4 niko hapa, Yani Wataiwani wanakuwa raised kumtreat mgeni vizuri, yani ile kumuonesha tabasamu, kumuonesha ukarimu mgeni ndio ni kama vile part of their culture. Kwa hiyo utakapoenda popote pale unaweza wakakupa chai, wakakupa vitu, wakakusaidia vitu vingi, whatever you need. So they're so welcoming. Tunaweza nikasema welcoming, very friendly, yeah, na hospitality ni nzuri sana
Kwao mgeni ni mfalme, sio?
kabisa, yani hiyo 100%. Hata kama kuna watu wako wa Taiwan wanajua hichi kitu ya.
Kwa hiyo ni nadra sana. Umeshakutana na Mtanzania mwenzako huko?
Watanzania huku tuko sasa hivi tuko wengi wengi kidogo, kwa sababu ya programu yangu inayosoma mara ina scholarship pia, kila mwaka inaleta wanafunzi.
Yeah.
Kwa hiyo na tukajitahidi kutafuta society. Kuna wengine wadada wameolewa huku na kuna wengine mabrother na familia zao huku, lakini sio large number. Kwa hiyo in coincidence tu mimi kipindi nafika 2017 unakutana Mnigeria labda, kwa sababu wa Nigeria wako everywhere.
Yeah.
Nakutana na Mnigeria anakuambia, "Are you from Tanzania?" Yeah, labda kuna mtu pia Mtanzania anamfahamu, kwa hiyo anakulink up naye. Sasa hiyo ndo namna ya tulivyopatana. Kwa hiyo baada ya kupatana na yule, naye anamwambia kuna brother mwingine yupo huko bana, anaishi mji fulani.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukajikuta tumeshapatana sasa karibia wote. Kwa hiyo tuna ka society ketu huko, sio hatuko wengi sana, lakini it's better, yeah, inasaidia.
Yeah. Na vipi swala la mahusiano kati ya blacks na wenyeji pale? Ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa ama ni nadra?
Mahusiano ya kikawaida au mahusiano ya
Mapenzi. Mapenzi, yani like ndoa au uhusiano huo.
Ni nadra na ni wachache ambao wapo kwenye hizo I mean racial relationships.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa na binti wa huku kidogo, kila mtakapoenda people just look at you na kama vile kuwashangaa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kawaida unless otherwise kama mtamind to your own business na basi, lakini bado ni bado vitu ambavyo wao wanavishangaa, yani sijui wanakuwa wanaona kama vile inawezekana vipi
Okay.
ya kwa sababu hawajazoea kuona, unajua tofauti, yani foreigners huku mwingiliano hamna, kwa hiyo wanakuwa wanaona kama vile ni kitu cha afu, na kuna ile narrative ya Africans, labda narrative ya black people kwamba labda they are players, labda hawatadumu kwenye mahusiano, kwa hiyo
Okay.
yani comments zinakuwa sio nzuri.
Ah. Kwa hiyo unakuta sema mabinti wengi hawako open sana katika mahusiano ya aina hii.
Kuwa open wao huku ni jadi yao, yani unapokuwa na mtu kwenye mahusiano wa huku anaweka open mpaka wazazi wake ya mpaka ya, kwa hiyo ni kama vile utaratibu tu wa kwenye maisha yao.
Okay.
Kwa hiyo lakini sasa comments pia kutoka kwa ndugu zake, rafiki zake, au wengine wanaweza wakakusema kwa Kichina ili usielewe.
Yeah. Yeah.
Ya, nafikiri hiyo sio tu huku, nafikiri kila sehemu ambapo lugha inakuwa ni changamoto, watu wanaweza wakakubackbite kidogo, kwamba wakakusema sema kidogo kwa sababu wanajua hauelewi lugha.
Wewe vipi lugha ukoje? Unaweza ukatetwa na ikakupita ama unang'amua ng'amua maneno?
Sasa lugha ya Kichina unajua, yani honestly ni ngumu, ni ngumu sana ya, na kwa mainland China, nani China pale China wanaongea wanahitaji, naweza nikasema simple Chinese, so, wanaita simplified Chinese, yes.
Yeah. Okay.
Alafu huku wanaongea traditional Chinese. Sasa yani kwa mfano haraka haraka naweza nikasema kule, yani kwa nikicompare labda na masomo, wanaweza wakasema huko China wanaongea labda basic, unakuta wanafanya basic maths, afu huku kuna advanced maths. Kwa hiyo Kichina cha huku is more complicated, ni kigumu, lakini naamini mtu ukidedicate muda wako mwingi ukakipa time Yeah, kuna watu wanaongea tu vizuri, wamemaster, lakini for me kwa sababu sijawahi kuipa attention na kudedicate, kwa sababu lazima utoe muda wako mwingi sana usacrifice.
Okay. Okay.
Mimi nilisacrifice kwenye vitu vingine, Kichina na namshukuru Mungu naweza tu basics za kusurvive, sababu ukienda kubargain au hivi na hivi salam, hiyo ni basics, sababu nimeshakaa miaka 4.
Oh, miaka 4. Vipi swala la msosi maakuli, ikoje na inakupa, mwanzoni ilikupa challenge na sasa hivi unaendaje?
Exactly, yani mwanzoni msosi ilikuwa ni big challenge. Nafikiri una experience ndio maana mpaka umetaja swala la msosi.
Eh.
Yani ni challenge kubwa kwa sababu the way wao wanavyopika ni tofauti na vyakula vyetu nyumbani. Huku nyama unakuta inawekewa sukari.
Oh.
Unakuta yes, inawekewa sukari, mboga za majani hakuna ule utaratibu wa kushape sijui cabbage, sijui kushape sijui nini, wanayakatakata wanayaweka tu, wanayachemsha hapo, wamemaliza.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo sijui yani kuna vyakula vyao, na mimi huu mji niliofikia hii Tainan ni historic, ina history, kwa hiyo most of the food ni traditional.
Mm.
Sasa ndio changamoto ikawa inakuwepo zaidi, tofauti na miji mikubwa, cities kubwa zaidi ambazo kama Taipei au Kaohsiung huko kidogo zipo advance, kwa hiyo unaweza ukapata restaurant labda za Kihindi, ukaenda ukabadilisha nani chakula. Kwa hiyo chakula kweli ilikuwa ni challenge, na niliona nisipokula sita adapt na muda mrefu wa kuishi huko.
Yeah.
Kwa hiyo nikafanikiwa nikala, baadaye unakiadapt tu unakuja kuona kitamu. Kwa hiyo kinaenda tu, yeah.
Unaweza kutumia vile vijiti vyao vile vya kushika hivi.
Hizo zinaitwa chopsticks.
Chopstick zinaenda.
Yeah, ni hizo hapo nilijua hata kabla sijafika huko, kwa sababu nilipractice, sababu nilikuwa najua na safari.
Ah.
Yeah, na nikajaribu kufanya some research about this country, nikaweza kujifunza hizo kutumia chopstick. Kwa hiyo hata nilipofika ilikuwa shida, na ni lazima ujue, kwa sababu usipojua kutumia chopstick hautakuta vijiko sehemu uko umewekea, watakupa tu chopstick ulie.
Mm.
Yeah.
Kwa wengi nadhani umeeleza mwanzoni kwamba hata ukiwa unaongea na washikaji zako wanajua uko tu China, na wengi pia tulikuwa rahisi kwamba mambo mengi ya China ndio yana apply vile vile Taiwan. Vipi swala la restrictions kama zilizopo China, kwa mfano YouTube hawaipati, sijui WhatsApp, sijui nini. Taiwan kuna vikwazo kama hivyo pia?
Yeah, sasa hiyo ndo moja ya tofauti ambayo watu wanaweza wakaelewa, maana my friends wananipata kila mahali, Instagram, Facebook, hakuna haja ya sijui ya kuweka VPN ili niweze kuaccess hizo sehemu.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Taiwan inajitegemea na sheria zake, wako very free. Hakuna site ambayo huku iko restricted, unaingia popote pale, you do anything you want. Kwa hiyo ni tofauti, yeah, tofauti na China.
So huko miaka 4 na hiyo bachelor yako mbona imechukua muda mrefu sana?
Yeah, most of the bachelor degrees za huku ni miaka 4, kwa sababu mwaka wa mwisho kama sasa hivi nafanya internship. Kwa hiyo nafanya internship kwa ajili ya ku learn kwenye mambo ya administrative work na hizo sehemu. Kwa hiyo ni miaka 4. Most of the bachelor degrees ni miaka 4 kwa Taiwan. Nafikiri wanafuata zaidi mfumo wa Kimarekani kwa sababu hii nchi ni friendly sana na Marekani.
Mm. Oh. Okay. Na niliona kwenye CV yako pia unajihusisha na films, production na nini. Hebu nieleze kuhusu upande huo pia.
Kwenye upande wa film ni passion yangu ya siku nyingi, na sijawahi kusoma popote pale mambo namna ya kufanya film.
Mm.
Nilitrain tu mwenyewe hata kuedit videos kutumia Adobe Premiere na baadhi ya software.
Yeah.
Kwa hiyo ni passion yangu tu, nilikuwa nataka niwe na kitu kwa sababu mi napenda kuwork on computers zaidi.
Okay.
Kwa hiyo niliona nikajifunza pia kufanya editing. Napenda ku make films, yani ni kama vile passion. Unajua kwenye maisha unaweza kuwa na professional yako na unaweza kuwa na passion yako, una kitu nakifanya tu, hauchoki kufanya.
Yeah.
Mi naweza nikiwa na task ya kufanya film au kushoot kitu chochote, naweza hata nisisikie njaa kwa sababu tu ya kile kitu ya passion nachokifanya. Yeah, au nikiwa nafanya kazi yote kwenye kompyuta, kama nimevutiwa nafanya, hata kama ni taaluma yangu ya sasa hivi, Kama inahusiana na computer work, it takes me, yani inachukua muda, kwa hiyo lazima ni yeah.
Yeah. So una kitu gani hizo video unazozifanya ni za aina gani na zinaonekana wapi?
Nina YouTube channel na YouTube channel yangu na upload baadhi ya kazi zangu nazozifanya, lakini kupitia kazi ya film nilishapata vikazi kazi kadhaa, nishafanya na watu. Kwa hiyo kuna kazi zingine kwa sababu sio zangu, kwa hiyo wale watu nawapa kazi yao wanaenda kuposti kwenye hii nani sawa.
Una wapi?
Yeah, lakini mostly hata nilipofika hapa chuo ili upate assistantship kwa sababu kuna pesa ya matumizi. Yeah, kwa hiyo nilipata pia kikazi kwenye department yangu, nikawa nafanya film za department na kushoot event zote na kufanyia editing. Nilikuwa na post kwenye channel yangu binafsi, kwa hiyo walikuwa hawana shida na hilo kwa mwanzo.
No.
Kwa hiyo nimekuwa tu nikifanya hizo kazi, mtu akini hire, let's say, nakuwa kama freelancer filmmaker nafanya, yeah.
Okay.
Lakini nina dream kubwa sana kuja kufanya mambo ya film ni home sana sana ku make film.
Yeah.
Mimi nataka ku make kabisa film, zile film ambazo hata zinakuwa zina standard za Netflix. Hiyo ndo naomba Mungu in the future nije nifanye hizo kitu, yani tujaribu kupush na sisi, sababu nina content nzuri sana. I'm very good at story ni creating, yeah.
Oh, nice. Nice. Oh. Kwa upande wa fani hiyo ambayo ama tuseme degree yako hiyo, kwa lugha ya kawaida kabisa Mtanzania wa kawaida ambaye anakusikiliza hapa, like ukimaliza ni kazi gani ambazo unazifanya?
Okay, kwa kozi yangu mimi, kwa sababu tuna specialize. Ukishaanza kusoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili una specialize, kuna model zile za kufanya. Sasa mimi nika specialize kwenye climate change na mambo ya water management. Kwa hiyo huku kwenye climate change kuna ni taaluma kubwa, na mfano kama kwa mimi sasa hivi ninajifunza skills za kufanya utabiri wa hali ya hewa kama wanavyofanya TMA ya nyumbani. Kwa hiyo naweza nikafanya weather forecasting kwa kutumia teknolojia ya models, nikatabiri sasa hali ya hewa ya Tanzania kwa kutumia satellite data nani satellite data.
Oh.
Kwa naweza nikakaa tu hapa nika download satellite data nikajua kama Tanzania mvua inanyesha kesho au kesho kutwa, nikafanya yeah.
Oh.
Kwa hiyo mimi ndio nimeamua kujiweka kwenye huu upande wa skill, kupata skill kama hii, kwa sababu kama unavyofahamu sasa hivi job ni competitive sana. Kwa hiyo huwezi tu ukatoka na degree ya maneno maneno tu, hauna some skills, hauna some what, ukategemea kazi, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo lazima nikaamua kujitrain kwa sababu mimi nilichagua nani model ya climate change, lakini kuna wenzangu walichagua model zingine pia na wao wanajua namna gani wanaweza kujiweka sawa ni huo upande, yeah.
Okay. Huko kwa miaka 4 haujawahi rudi likizo hata mara moja?
Nilipanga nije mwaka huu, lakini mambo ya corona yakawa yamekuja, lakini pia nikagailisha safari kwa sababu nitaendelea na masomo yangu ya masters. Kwa hiyo nikaona ni bora nikija nyumbani na nimalize kabisa huku ni graduate, alafu nije, alafu nikishakuja then nirudi kuendelea na masomo yangu ya masters.
Okay. Una miss nini nyumbani?
Chakula, yani hilo ni la kwanza, chakula kwa sababu sisi tuna yani nyumbani ni nyumbani, chakula cha nyumbani ni tofauti. Hata kama tukipika huku ina taste inakuwa sio exactly kama home, kwa sababu sisi tunakula fresh meat ambao unakuta ng'ombe kachinjwa jana tu labda au asubuhi yake unamnunua nyama yake. Kwa hiyo inakuwa ina ladha tofauti na hizi nyama tunazonunua kwenye mafriji labda.
Oh, yeah.
Yeah, kwa hiyo chakula ni kitu cha kwanza, na ile socialize, unajua ukishakuwa kwenye environment ambayo lugha ni moja kidogo inakufanya ufeel safe, hata watu waliokuzunguka labda hawakusemi. Kwa hiyo Yeah, kwa hiyo home nimepamiss sana. Yeah.
Unafanyaje ku keep up na yanayoendelea huku nyumbani? Una muda mwingi wa kufuatilia mambo ya nyumbani ama umefocus zaidi na huko?
Ni kufuatilia mambo ya nyumbani ni muhimu sana kwa sababu lazima niwe updated na nyie, watu kama nyie kina Brother Sky ndio mnatusaidia kwa sababu mnatupa content kupitia YouTube. Kwa hiyo sisi tunatumia platform kama YouTube kuangalia habari, what is happening, labda Instagram huko, lakini Instagram si inakuwa haiaminiki zaidi kwa sababu a lot of people wanaweka content ambazo labda zingine hazina maana. Lakini najua nikiingia kwenye labda kwenye Simulizi na Sauti, labda kuna wataongelea hiki tena huko very updated.
Yeah, thanks.
Ya, unakuta kimetokea hiki, kwa hiyo tunapata kujua okay, sasa hivi kunaendelea hivi hivi hivi, maendeleo ya nchi nini. Yeah.
Okay. I see, Jackson, nimefurahi sana kuongea na wewe leo. At least tumeweza kujua Taiwan wakoje. Kitu ambacho nimekipata kutoka hapa ni kwamba sikutegemea kwamba watu wa Taiwan ni wakarimu, wako hivyo yani.
Yeah, sana. Yani hata kama ukitaka kufanya vacation kupata exposure ya huko Asia, unaweza ukasafiri, lakini sasa ni ngumu kupata visa ya Taiwan kwa kutokea Tanzania kwa sababu hawana ubalozi Tanzania. Labda ubalozi wao upo South Africa, kwa hiyo ni mpaka South Africa, then unless otherwise unaenda ubalozi wa Malaysia, maana Malaysia na Tanzania they have a good very diplomatic relationship. Kwa hiyo unaweza ukaenda Malaysia, kutoka Malaysia ndio ukaja hapa, kwa sababu kusafiri kwenye hizi overseas countries ni bei rahisi sana, ndege zipo nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaja Malaysia, kutoka Malaysia ukaja Taiwan, Taiwan ukaenda Japan. Kwa hiyo ni nchi za karibu ambazo hata flight ni cheap.
Okay. Sawa sawa. So YouTube channel ambayo unaweka hizo video zako inaitwaje, ili ni tuishare pia hapa watu waweze kufuatilia mambo yako?
Yes, hata hivyo nitakuwa nataka nianze kushare na kuhusiana na elimu, mambo ya education, academia zaidi, kwa sababu nina hopes watu wengi huwa wanatamani kupursue masomo yao na labda kuna ugumu wana face au namna ya kuzitafuta scholarships au namna ya kuzitafuta opportunities ambazo zitafanya wao waweze kumaliza. Kwa hiyo soon nitaanza kushare hizo information kwenye channel yangu, nitakutumia link. Then utanisaidia kushare na ndugu zetu.
Hamna shida, kama kawaida taweka link kwenye description hapo. Kwa hiyo kama unataka kujua mengi kuhusiana na Jackson, link kwenye description. Bana Jackson, nashukuru sana kwa kuwa nasi kwenye The Diaspora Chat. Kila laheri kwenye stage inayofuatia ya masters pamoja na mipango mingine.
Asante sana brother, na asante na wewe kwa kuweza kufanya interview na mimi. Naamini utaendelea kujifunza vitu vingi ambavyo vina happen. Na tutaendelea kuupdateana kadri siku zinavyozidi kwenda. Shukrani sana bro.
I see Jackson, pamoja sana.
Haya kaka, asante sana.